Karibu sana mtazamaji wa Zone Media, uko nami Victor Moshi. Kiongozi wa mapinduzi ya Kiislamu Ayatollah Ali Khamenei ameonyesha ukarimu na huruma kwa kuidhinisha msamaha au kupunguziwa adhabu kwa idadi kubwa ya wafungwa katika jela mbalimbali nchini Iran, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Mtume Mtukufu Muhammad pamoja na Imam Jafar bin Muhammad al-Sakid. Tukio hili limekuja siku moja kabla ya kumbukumbu muhimu ya kuzaliwa kwa viongozi hao wawili wakubwa wa Kiislamu, ambapo Ayatollah Khamenei alikubali msamaha huo kwa wafungwa 3458 waliokuwa wamewasilishwa kwenye orodha rasmi na mkuu wa mahakama Gholam Hussein Mohseni Ejei. Orodha ya majina ya wafungwa hao ilitayarishwa na kuwasilishwa kwa mujibu wa taarifa za kisheria baada ya kamati maalum ya mahakama kufanya uchunguzi wa kina wa kesi zao na kubaini ni nani kati yao wanaostahili msamaha au kupunguziwa adhabu. Hatua hii imefanyika kwa mujibu wa kifungu cha 110 cha Katiba ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, ambacho kinampa mamlaka kiongozi wa mapinduzi ya Kiislamu kutoa msamaha au kupunguza vifungo vya wafungwa katika nyakati maalum na kwa masharti maalum. Hii si mara ya kwanza kwa Ayatollah Khamenei kutoa msamaha au kupunguza vifungo vya wafungwa katika kumbukumbu za kidini na kitaifa. Kitendo hiki kinachukuliwa kuwa ni alama ya huruma, mshikamano wa kijamii na kuonyesha nafasi ya msamaha katika mafundisho ya Kiislamu. Wafungwa waliopata msamaha huu wanatarajiwa kurejea kwenye jamii wakiwa na matumaini mapya ya kuanza upya maisha yenye uadilifu na maadili mema. Kwa ujumla, tukio hili limepokelewa kwa hisia chanya na linachukuliwa kama hatua muhimu ya kujenga mshikamano wa kijamii, kukuza msamaha na kuonyesha mfano wa uongozi wenye kuzingatia huruma na utu kwa raia wake. Mtazamaji wa Zone Media, moja kati ya taarifa kubwa sana wiki hii ni taarifa ya kiongozi wa serikali ya mapinduzi ya Kiislamu nchini Iran, Ayatollah Said Ali Khamenei kutoa msamaha kwa wafungwa 3458 kwa mujibu wa katiba ya nchi ya Iran, ikitaka hivyo kwamba kiongozi wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran anao uwezo wa kuweza kutoa msamaha kwa wafungwa. Sasa share maoni yako kwenye komenti dhidi ya taarifa hii inayomhusu Ali Khamenei, kiongozi mashuhuri kabisa wa Jamhuri ya Kiislamu nchini Iran. Mimi ni Victor Moshi na hii ni Zone Media.